Mwaka jana tulijenga uwezo wa wadau 3,000, lakini pia kuna matokeo mazuri hasa kwa upande wa Tanzania ambayo mpaka wenzetu majirani wame appreciate kwa kazi ilienda vizuri, na mwaka huu pia tutatumia approach kama ambayo tulitumia mwaka jana ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri na nchi yetu inafanya kazi ya kulinda ziwa kama ni miongoni mwa wajibu wake. Uzalishaji wa samaki Tanzania umefika tani 528,000 mwaka 2024-25 na jumla ya shilingi trilioni 3.42 zilipatikana katika mazao hayo. Kwa hiyo ni uchumi mkubwa katika nchi ambayo hatuwezi kuacha, na pia Watanzania zaidi ya milioni 6 wako katika mnyororo wa thamani wa mazao ya uvuvi.
Pamoja na umuhimu wa sekta hii, kwa sasa rasilimali zimekuwa zikipungua siku hadi siku, nyie wenyewe ni mashahidi, ambapo inatishia ajira katika viwanda vya kuchakata minofu ya samaki, kushuka kwa kipato cha wananchi wanaotegemea shughuli za uvuvi na kupungua kwa mchango wa sekta ya uvuvi na pato la taifa kwa ujumla. Ndugu washiriki, katika kukabiliana na hali hii ya upungufu wa rasilimali za uvuvi katika Ziwa Victoria, sisi pia mkoa tumekuwa tukishirikiana na wizara, na miongoni mwa jitihada zilizopo ni kwamba kupitia halmashauri zetu za ambazo tulizonazo zimekuwa zikifanya doria za mara kwa mara kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kulinda rasilimali za ziwa. Lakini pia tumeendelea kusimamia ufungaji. Wizara wenzetu wanapofunga siku 10 mpaka 12, tumekuwa tukishirikiana vizuri na mkoa kutekeleza hili, na lengo hasa ni kuruhusu kuongezeka kwa wingi wa dagaa. Lakini pia tumekuwa tukishirikisha wadau wote kuanzia ngazi za kitongoji, kijiji, kata, tarafa na wilaya kwa ajili ya kuhamasisha usimamizi wa rasilimali hizi za uvuvi.
Zungumzia watu milioni 6 wapo kwenye mnyororo wa thamani wa sekta ya uvuvi. Sielewi kama tunahitaji kwenda hata darasa la kwanza kusema sekta hii inakamata ajira ya watu wengi, na ni ajira endelevu, ni ajira za uhakika. Sekta ya uvuvi ni miongoni mwa sekta hizo. Lakini ipo sifa nyingine iliyozungumzwa, uwezekano wa mazao yake au huduma zake kuwa ni moja ya mazao kwa ajili ya kukuza mauzo nje, yani export potential. Wako hapa wenye viwanda, wako wenye viwanda ambao wanachakata mazao ya uvuvi, wako wenye viwanda ambao wanatengeneza zana mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza au kwa ajili ya kuvuna mazao ya uvuvi. Hawa wote ukisoma kwenye balance sheet zao, ukisoma kwenye financial statements zao, wana hilo la kuexport.